Bwana Yesu. Maono mazungumzo yakawa ya
Viwango vingine kabisa. Haleluya.
Amina.
Amina. Ni hicho tu ambacho najisikia.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nami pia nimesimama kuyasema haya baada ya Baba kutoa huo unabii kwamba ni kwenye huduma ambayo Bwana amenipatia. Japo nilikuwa sijui, binafsi ilinishangaza kwanza, lakini nikiwa kwenye hali ya mshangao, mtu wa Mungu alivyokuwa akiendelea kuomba, nilisikia sauti moja tu ikiniambia, mikono hii nitaitumia kuponya watu, viwete watatembea, vifungo vitafunguliwa. Na toka amesema hivyo Baba, ninasikia badiliko kubwa sana la kiroho ndani yangu. Ninaisikia sauti ya Mungu kwa namna mbalimbali, ninapewa maelekezo ya kuonywa pia ninapewa. Mfano kama juzi juzi tu hapa Bwana alinionya akaniambia kwamba hawa watoto wasiwe sababu ya kushindwa kunitumikia, kwa sababu nilikuwa na mawazo nasema, sasa Mungu umenipa uzazi kwanza wa karibu karibu hivi, nitaweza? Sasa mimi nitaweza kweli? Watoto wenyewe yani ni changamoto tu kwangu, hali ya kulea inanipa majaribu kwa kweli. Mungu alinipatia mfano, nilitoka pale niliomba rehema. Alinionya sana, akaniambia hawa watoto wasiwe sababu ya kushindwa kunitumikia. Kwa kweli kifupi, ninaisikia sauti ya Mungu sana.
Amina.
Bwana.